Hapa niliingia kwenye mahoho mgodini. Nilikuwa mgodi Lugoba hapo. Nyuma pale ukipita Msoga kwa mjomba Mlisho Jakaya, nyuma kule nikakuta ng'ombe pia wametoka Australia hao babu. Yaani wafanya kumsikia, ng'ombe ukiachwa naye waweza kumtongoza, gombe linatoa maziwa lita 50. Yaani ukiachwa naye wamtongoza babu. Gombe la lembua, magombe haswa. Nilikuwa nyuma kule na kwenye mgodi. Napiga kazi na tipa.
Sehemu gani zingine labda umeendesha magari tukitoa hapa labda hapa tunavyosema Dar es Salaam hii Tanga?
Songea nimeenda Iga Wisenga, Wino, Kifanya, Likumbulu, hiyo yote nimekwenda mpaka Kitai, Mbinga, yote nimepasua.
Wewe unaonekana mwenyeji wa barabara za Tanzania. Kuna barabara moja tu sehemu moja tu ambayo inasifiwa sana kwamba hiyo sehemu bwana ni hatari sana, ule mlima Kitonga. Lakini wewe kwa sababu ni mwenyeji unaweza kutuambia kuna sehemu zingine hatari zaidi ya ile au inafikia.
Kitonga sio hatari kushinda Chiweta Malawi. Kitonga sio hatari kushinda K9. Kitonga sio hatari kushinda Mayomayo Nairobi. Kitonga sio hatari kushinda wapi? Bugarama, Burundi kwenda Bujumbura. Watu wakisema Kitonga ni hatari ni wao wanaopiga loko. Mtu apiga town trip baba, umepeleka Pempasi Mbeya, wasema Kitonga hatari, Kitonga hatari. Kitonga sio hatari. Nenda katemka Mayumayu, nenda katemka Bugarama, nenda katemka K9.
Hizo dauni zake zikoje?
Umenielewa? Nenda katemke nani? Goma, Kamembe sio Kariakoo, kuna dauni imeandikwa Kamembe. Hiyo Kamembe sio Kariakoo kama tumwadagaa mkongwe. Maiti mpaka ikifika Tanga inanuka. Yaani ukianguka huko mpaka unafika Tanga wanuka. Hufai. Ndio naomba mazishi saa 2. Yaani ukiangalia visukusuku namna. Ukiteremka hapa kisukusuku. Hapa kisukusuku, na kila kisukusuku unachoshuka kina maboksi ya maredio, vinu vinu, magogo, kaburi shehe kazikwa, padre kazikwa, kama vile Songea. Songea kuna kaburi mpaka inaitwa kwa mchawi kidole. Mpaka unaingia Kifanya hiyo, mpaka unaingia Songea, mpaka unaingia Kitai. Ni dauni tupu. Mi hapa dereva anayekwenda Songea ndio akija tutaongea pamoja, lakini sio wanaopiga town trip eti Kange Kasela Mbagala Kiburugwa Kinyerezi kwa mchinja mbwa, mimi siwaelewi. Sio madereva, ni maderere. Maderere babu.
Sawa, labda matukio yapi unayakumbuka sana katika udereva wako? Unaona nimepitia kweli matukio mazito baba.
Matukio haswa ni ya kuvamiwa. Chakula nondo hii hapa. Au vipi? Nishapigwa na abiria jino likatoka. Maana saa nyingine dereva pia unachenchiwa, unapigwa tu.
Abiria wanakupiga?
Sasa usipigwe kwa nini? Kwa nini unatia mbingu kiraka? Wewe si dereva tu kama dereva wengine. Unakula ngumi tu.
Nini kinatokea mpaka abiria
Ehe, mlangoni watu wanaminyana hapo. Dereva enda mbio, kuna mwingine mwache atembee. Aja mtu mbele waambia nini? Wewe unaongea nini? Unaniambiaje? Kwa hiyo tuipaki. Ipaki. Vipi kwani? Ulikuwa unasemaje? Nikapeleka mkono right left right left. Alivyoona nashindwa akaona mimi mbona namkawiza, akaleta chombo ikapasua hapa. Pasua hapa ikang'oa jino mpaka nasukutua. Unajua ukipigwa hapa unajisikia ganzi mpaka ulimi. Nilijisikia ganzi hadi ulimi. Kila ninachokula hata kama hakina chumvi, chai haina sukari, mimi najiona fresh tu. Naona tumbo kujaa. Mpaka cha mwisho ikabidi nikisukutua. Nikitaka kutoa yatokea hapa juu kama nina tundu ya bliza, nikajua nishaengwe.
ngumi.
Sio ngumi babu. Saa nyingine nondo, jiwe, umenielewa bwana? Hapa ndio nilikula nondo vizuri sana Katesh Babati.
Nayo ilikuwa ni abiria.
Katika dauni ya kiongozi sio abiria. Nilimuuliza Tani Boy, wale ni Wachina wamechuchumaa au ni mawe? Akaniambia yale ni mawe baba, ila punguza mwendo. Nikapunguza mwendo mpaka nafika pale, nikauliza wanangu mbele kuzuri, nikaambiwa mbele hata kama sio kuzuri hapa ni maokoto tu. Nilikula moja tu, ikabidi ni delay. Wakachukua wanachochukua, akanikuta na simu ya Nokia, wakaniachia, mwache kiswaswadu yake huyo kima. Mpaka baadaye nakuja fufuka, naona kama gari inajiongeza, inajifunga tela, inajipaka rangi, inajiwasha. Kaona da, kumbe nilikuwa na gari.
Hawakuaibia vitu vya ndani ya gari labda.
Tunachukuliwa hela zote. Pale unaondoka huko tupu. Wewe ukitoka pale unafunga leso tu. Mimi mwenyewe niliondoka kila saa nafanya mkono namna hii, naona kama kuna kina mama wananisuka huku kichwani, yaani ile ngozi inajikusanya.
Kwa hiyo dereva mpaka unakuja unachoka uzee. Yaani haya makovu yaliyoko kichwani, mtu anaweza akasema jamaa alikuwa mwizi. Kumbe ni matukio ya barabarani.
Okay, madereva mnalalamikiwa kuhusiana na kwamba hamtulii na ndoa zenu. Yaani nyinyi kila kituo dereva ana mke, kila kituo dereva ana mke. Kwanza hiyo inasababishwa na nini?
Na ukimuona kila kituo dereva na mke, ni mke wa nyumbani anagubu. Umenielewa? Hivi kwa mfano hata gari mumwaga oili Tanga, inatakiwa mpaka ukirudi Tanga ndio umwage oili tena. Lakini mumwaga oili Tanga, wewe utii fundi hakumaliza ile kumwaga oili wewe anakwambia tembea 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 tembea, au vipi? Wewe unaondoka. Inabidi ukamwage tena oili Mikumi. Ukamwage oili wapi? Mbeya. Mpaka unafika safari ushamwaga oili vituo vitatu. Kwa
Lakini wanasema hao watu wanazingatia kwa sababu mnawapa hela sana. Yaani hawa
wala utoe nyingi, saa nyingine saundi tunamliwa mashine, unapiga lesi tu. Mwambia 95 umeiona. Chukua na mkono wa tembo. Mpiga mkono wa tembo, ampiga mchele. Najua dereva mchuja nafaka, dereva achukue mke mbovu babu. Haya ya dereva. Dereva kwa wake wazuri anashindana na mtu yoyote aliyekuwa wizara yoyote. Dereva na mpiga muziki. Watu wawili, dereva na msanii wa muziki. Au vipi bwana? Hao watu ndio wanaochukua watoto bomba. Mimi nakumbuka nilifika Dodoma, nikaona leo niko Dodoma Serengeti hapa. Nimeingia na mkono wa tembo na mchele kilo 20 hapa, nataka niwazidi wakulungwa wanaotangaziwa kwenye jengo la Mheshimiwa Spika. Nikaona leo hapa wakulungwa leo hawapati jibu. Umenielewa? Nikapeleka mkono wa tembo, nikapeleka na mchele kilo 20. Mkulungwa mbona alipigiwa na mgeni wangu usije leo. Nimeingia mimi nyongi. Alafu kincheki na bwana misosi bovu. Lakini wala sina noma.
kanyaga
Ada accelerator tu. Wanalewa mafuta babu, sio hela. Sio hela. Wewe ukija na 80,000 yako, milioni hiyo yako. Mimi nimeleta jogoo. Ukiliangalia hata kuwika pia lawika kwa matatizo ile. Afu latia. Jogoo kamaliza milenia huyo. Jogoo mpaka ashikwa na kizunguzungu kwa miaka mingi. Ana mwaka wa 3 jogoo. Mimi namuingiza kwa mama mjengo, kideli chote kimempita utitiri ya kumuua. Namuingiza kwa mama mjengo. Alafu naambia huyo mzee anayekusumbua mwambie leo akae deposit. Nimeingia mzee mwenyewe. Mwenye nyumba afu afoka, siongei Kiswahili moja kwa moja kila saa, impossible. Yeah, anything, I'm sorry. Anasemaje? Maana ukiongea Kiswahili moja kwa moja atakija ukatoka Lushoto. Lazima nitie na vionjo vya Kiingereza, vile vinaitwa vionjo yani.
Sorry.
Yeah, sorry. Mtoto apewa jina la mtoto lakini jina halimalizwi. Bakenino. Mama ukimwangalia macho kama kambale kati ya ndimu, una wasiwasi gani mkongwe? Si lazima mwage upepo wewe. Kwa hiyo dereva ni katika watu wanaochuja nafaka, ni wa kwanza ni madereva.
Mademu wakali.
Ama demu wakali. Dereva. Dereva na ndio maana nakwambia madereva Tunduma wakipima wanakimbia wengine majibu. Dereva napimwa na daktari akitingisha kichwa. Vipi usinipe jibu, mimi niache niendelee au vipi? Dereva mkuta na chupingi mgongoni anajikuna kuna ukuta. Yaani kazi ya udereva ni katika kazi nzuri, hamna kazi ya udereva kama kazi ya udereva. Na katika kazi nawaombea vijana wangu waimalize salama, usalimini, ni kazi ya udereva. Dereva unaenda mbali babu.
Umeshawahi kupiga mbanga? Umeshawahi kupata ajali yani sema
Ajali ya?
ukiwa dereva yani katika udereva wako. Umewahi kupata ajali?
Ajali ya gari.
Gari.
Ajali ni jambo la kawaida tu, trafiki akipima hata niangalia huku asikuua mzee, mimi mwenyewe nimechochola, ambia basi tajiri yako utanyosha show. Au unasemaje? Sema kwenda mbali na kukaribishwa. Nimeingia Malindi, nikenda Garissa, nikenda Mpeketoni, nikenda Mokowe, nikaingia Lamu, kisiwa ambacho hakina magari, kinatumia ngamia tu. Kenda nikatulia dereva na kula nchi yangu. Tena naendesha basi wakati huo. Naendesha Tawakali.
Basi ya Mwarabu.
Bila noma, niko Mombasani.
Mwarabu hapo anakuulizaje?
Kila saa piga simu, baba, kesho kama gari itakushinda Mazembe mwenzio aje nayo, wewe baki Lamu. Na ukiangalia Lamu ni kisiwa cha starehe, Lamu ni kisiwa kizuri katika visiwa vyote tunatembea, Lamu ndio katika visiwa.
Sio cha ukweli.
Kisiwa cha ukweli.
Dereva wengi wanalalamika kuhusiana na maumivu ya mgongo kwamba kazi ya udereva bwana shida yake kubwa ni mgongo. Labda
Kapunjwa maileji ya kulala gesti. Ukimwona dereva design hiyo anasema mgongo unaniuma. Maileji ya kulala gesti kapunjwa, alafu hakulalamikia kwa sababu kuna baadhi ya madereva sio madereva ni madelele, nakwambia madereva wengi wa shamba. We mtu hujiulizi maileji ya kulala, hujiulizi hela ya kula, au vipi bwana? Hujiulizi hela ya ulinzi wa gari, hujiulizi bado wewe ukipewa 800,000 wasema mimi naenda tu safari. Wewe unataka tamu gari, sio tamu kazi. Au unasemaje mkongwe? Ndio maana nasema madereva wengi mtalalamika kwamba oh, dereva mkongwe usaidii madereva nyinyi, hata mkisaidiwa hamsaidiliki. Mna hitilafu. Hitilafu ni kreki ambayo iko ndani ya ubongo wa mtu, huwezi ukaijua.
Tuongelee kuhusiana na dereva na uchawi. Wanakuambia bwana gari huwezi ukaendesha hivi hivi, lazima kuwe na chochote kitu.
Ukimwona dereva kaweka ilizi, huyo mwenyewe kaamua shiriki. Lakini mara nyingi dereva hutumia dua, kwa sababu tajiri pia katumia dua. Wewe dereva unakosaje kutumia dua? Wewe tajiri si amuomba Mungu, na wewe muombe Mungu. Yeye kama muomba Mungu kwa mabaya, wewe muombe Mungu kwa mema na atakupa.
Nakwambia bila uchawi humo njiani unakutana na vitu vya ajabu.
Hata njiani ni dua baba. Kuna dua ya ndege angani, kuna dua ya chombo cha moto barabarani, na kuna dua ya baharini. Hizi dua watu wote wanaziona, na kuna dua ya kulala. Dua sio zinalingana baba, dua zina utofauti, au vipi? Kuna dua ya angani, kuna dua ya barabarani, na kuna dua ya kulala, na kuna dua ya chombo cha kwenye maji. Hizi dua zina utofauti kama ilivyoumbwa, ni utofauti. Anga, kulala, nini, barabarani, nini, na dua vile vile.
Lakini wanasema humo barabarani mnakutana na vitu vya ajabu sana, yani haijalishi vipi au vipi.
Vitu vya ajabu saa nyingine vinakuja katika vichwa vya madereva. Unaendesha gari hujaoga babu, umelala na mwanamke hujaoga bana. Umelala na mwanadada kuoga pia hujaoga, bado endaendesha gari.
Na hilo hilo la mwanamke kwamba ukilala naye kuna mikosi inaweza
Sigundu hujaoga. Atakiwa tundu zako 7 za mwili zote zipate maji. Wewe hujaoga, asubuhi umeinuka kaa Phoenix, mwambie tani boy ushagonga mipira? Ushapima weli? Atwenzetu. Wewe amua kwa safari tu. Haifai namna hiyo.
Ndio maana anakuja kutokea. Wanasema kuna haya mambo ya kwamba kinatokea kitu labda unakutana na watu wanaenda kuzika, ukisimamisha gari utaangusha hivi.
Ukimwona namna ile dereva yeye mwenyewe kichwa chake ni kibovu. Wewe umeinuka na jijana balako, wewe unakwenda unashika gari ya mtu hivi hivi, wakati tajiri ya swali, wewe hata kuswali huswali, na bado tajiri kaoga, kainuia mashine yake iende salama. Wewe umeinuka tu umelala na mwanadada lwa mbuyuni, alafu hujaoga, hujafanya lolote, wewe waamua safari. Sio mambo yale. Madereva wengi ni wanafanya vibaya.
Sasa kuna ile hapa sasa hivi
ndio kunarudisha ujana.
Sasa hivi baada yani kwa sababu tunajua ulikuwa dereva muda mrefu, umekuwa dereva na hama huku na kule, lakini sasa hivi tunaona upo zaidi mjini na umerudi kwa kijana.
Acha nikae mjini ili nirudi ujana. Nimeona kwamba kazi ya udereva itanizeesha. Kila saa macho afinya namna ya sasa hivi kuna taa za mchina. Yaani ukipigwa fuli na dimu waona bahari tu. Kila saa uso umejikunja kana nalinda mochwale. Kwa afadhali nitulie mjini kidogo, nijipige sop sop, unasema overhaul line na kiti ili nilie kinanda. Huenda nikitoka hapa nitakuwa kijana standard.
Labda sasa kwa sasa unafanya nini mpaka unasema umekaa mjini? Kwa sababu tunaona kweli kuna interview nyingi, tuna kwanza tunaona unaingia mazingira tofauti na ya dereva wa kawaida. Ndio maana tunajiuliza unafanya nini?
Sasa hivi natangazia makampuni tu yanayouza bidhaa zote, wanaotengeneza trailer zote. Umenielewa? Sasa hivi kazi yangu kutangazia makampuni tu. Na ninawashukuru sana wadhamini wangu wakina Baba Levo, namshukuru Mondi kwa kunikaribisha, maana mjini ni wenyeji. Bila hivyo utakosa hata uji. Mjini ni wenyeji, bila hivyo utakosa uji.
Tulikuona kwenye uzinduzi wa 7 Media, alafu kwenye show ya Baba Levo hapa juzi 7 Comedy, tumekuona mle ndani. Hatujajua nini hasa nini kinachokusogeza sogeza kule.
Nilipendelewa na wanangu, wale wanangu wote wa Comrade. Yaani naona raha sana nikiwaangalia. Hata nyumbani unakuta ugali wa poa. Ni kazi yangu nimetoa macho kodo, utasema naangalia volcano. Kumbe naangalia vijana wangu.
Wakina Mjeshi, wakina nani. Yaani ile kilinipendelea sana.
Jeshi Kikofia.
Mjeshi Kikofia, afu kinichimbia biti lake ile. Nikimwangalia hivi. Na kuna dogo moja namtafuta sana, sijui Joti kakimbilia, sijui yuko wapi Joti.
Joti yupo.
Karudi Morogoro ni Mkambarani. Maana wale walikuwa waizi Mkambarani zamani. Hawasema sijui karudi Moro.
Yupo mjini anaendeleza
Yupo mjini. Piga nani nikimwangalia ugali unapoa. Ugali na mchuzi vitaganda.
Wanawapenda sana.
Yaani na duaa namna hii. Alafu napenda niwe kama wao, lakini bado kwa sababu nishakuwa nyani kongwe, ila najitahidi nifikie.
Wewe ni naturally upo hivi au wewe unaigiza? Kwa sababu unaona ujue interesting sana stories zako kiamua.
Mimi toka mdogo kwanza nilikuwa mpiga kula daku. Nilipoondoka kwenye wizi wa nazi nikampiga kula daku. Au semaje? Mpiga kula daku mzuri sana. Nikaingia madrasa nikampiga dufu mzuri sana mpaka naitwa Kidishi. Yaani ile dufu langu pia nalitia ubwabwa. Kakaa chuoni na kijikanzu changu nusu kimechafuka.
Wenzako walikuwa wanasemaje kipindi hicho kwamba kwa sababu sanaa zilikuwepo, tulikuwa tunategemea ungekuwa lazima ungekuwa zaidi ya hapa ulipo.
Sasa pale ndio nikachelewa kuingia kwenye udereva kwa sababu wazazi ndio wakasema huyu awe dereva, asivyosikia hivi afadhali awe dereva, mambo yake yakafanyie mbele huko. Ndio nikaingia udereva. Lakini udereva baadaye nikaja ndoto zangu nikazirudisha U-turn. Nikaona mbona katika sanaa naweza nikaingia na nikakubalika. Ndio sasa hivi nimejirudisha.
Ile moment ya interview yako ya kwanza ulikuwa unaongelea kuhusiana na udereva wa basi, ukawa unazungumzia jinsi gani mlivyokuwa mnahangaika barabara yenyewe ya vumbi, chombo ngumu. Ilikuwa ni moment gani mpaka mkaanza kuongelea mambo? Mlikuwa mnajadili nini au wewe ni mtu wa story
Tulikuwa tunajadili miundombinu kwa serikali kwa zamani na sasa hivi. Nikamwambia kwa sasa hivi vijana wengi wanakula raha. Zamani sisi tulikuwa tunapiga shimo kuanzia Arusha hapa Magugu, mbuyu wa yani kuanzia mbuyu wa Jerumani pale kwenye kiwanda cha Minjingu. Tunapiga shimo pale mpaka unatokezea Singida, shimo tupu. Mpaka halmashauri ya kijiji cha Kateshi, Babati yote ni vumbi.
Kona unahesabu ngapi?
Kona kutoka Arusha kuja Dar ni kona zilikuwa ni tatu tu. Akaingia wakati wa barabara inaitwa Dumins. Sasa hivi barabara inaitwa Capico. Kamplicolas. Zamani ilikuwa Dumins. Unakwepa shimo unaingia shimo. Basi ni Lang'ata, Mfamao, umenielewa, Katiba Bus Service, Satellite Kinundu pekee, Mfalme wa Milima, umenielewa, Taufiki Bus Service, kona nzito Taufiki Bus Service, umenielewa, Takrim imeandikwa nyuma, utakula kisusio, utakula nyama choma. Takwa, Spider, Falcon.
Kona hapo ni wapi na wapi?
Kona ni tatu kutoka Arusha mpaka unaingia Dar. Ya kwanza ni Himo, ya pili ni Segera, ya tatu Chalinze, Ubungo ile pale na chuma ya teremka, unaingia humu una canopy ya vumbi kwenye kope. Kila saa unajifuta namna hii. Huna hamu, kiuno umekiweka laani, ukifinywa humu wala hamuumi.
Unawasha kiyoyozi ndani unafunga vioo.
Kuna kiyoyozi wapi? Wakati una Nissan 46, una Isuzu. Una Isuzu FH babu. Imeinuka mbele kama Bamedi kaibiwa kreti kwa moto wake. Mpaka naingia mimi hapa hamu sina. Kila saa unanikuta unaingia guest, huulizi nini wala ni miguu inakutwa nje ya kitanda. Kichwa kimekiweka guest, nalala. 10 usiku chuma inaambiwa inuke. Na wakongo wenzangu akina Selemani Esa, umenielewa, na Saratani mwenyewe anajiita Taitani Yothi. Au semaje? Na huyo nani Mwawani, umenielewa? Mpira mbele huo Mwawani, Nasoro Wavuo mwenyewe anajiita Wavuo Wavuo, alikuwa koli ikipigwa Wavuo Wavuo, wapi maeneo asikia baba atilemka kikavu hii. Na marehemu mjomba mchagua jembe, Mwenyezi Mungu amweke pema huyo. Kwa telemka anaitwa Kaburu huyo. Akwambia mjomba, wazungu wamenipita wakaenda mbele wapiga picha manyani. Nafika mimi hapa na hapa, nilitoa chuma ikaingia kwenye bonde la mpunga, nikaenda nikaitolea mbele abiria, asema tu apige, nikamwambia hawajijui hao ni watalii. Mjomba Mwawani
Sasa ilikuwaje pale mpaka mkaamua mrekodi? Vile mlivyokuwa mnaongea, sijui ilikuwa ni maeneo ya garage. Kwanza ilikuwa wapi? Ilikuwa ni Dar es Salaam, ilikuwa wapi?
Dar es Salaam Jangwani.
Ikawaje sasa mkaona
Nikaambia uzamani na usasa ni tofauti. Sasa hivi dereva wa sasa hivi kipiga basta anaingia polini haraka.
Au vipi? Dereva wa zamani ikipiga basta ana mpaka steering inajikunja ile. Wakina mzee Salimu Control, mpaka aliitwa Control. Aliingia mpaka kwenye reli akaambiwa treni hiyo hapo ilipigwa mpaka moja pale kwenye reli, afu ikala reverse. Ikarudi nyuma mpaka inakuja nasimama, ilipasua bloko engine kila kitu pale pale. Akaitwa Salimu Control. Wakina mzee Manofu alikuwa ala chapati 12. Mzee ukiliangalia kifua namna hii, aitwa Manofu huyo. Juu ngoma imekula maembe vilinge mwanzo mwisho, keli ya ndani na mshikaki wa watu. Na mzee anateremka nayo kwenye down. Sasa hivi madereva mikono imekuwa kasho kapu za gesi za pikipiki. Madereva hamna, kumebaki maderere. Wamebaki maderere. Masuka hakuna. Awasemaje mkongwe?
Sawa, tunaona unamtaja sana Baba Levo, unamtaja Diamond, labda wao wamefanya nini?
Ndio walionikarimu katika mji wa Dar es Salaam. Dar es Salaam sisi tunakuja tunalala Jangwani. Jangwani hata ukiswali swala ya asubuhi ukifanya mimi namemeza mbu 8. Leo hii nalala kwenye neti na begi la nguo, nimewekewa nyumba Mikocheni huku, naishi vizuri au vipi? Lazima watu namna hii wape. Sio minalifadhilaka pundaka, inatakiwa minalifadhilaka fadhilaka au zivi. Siwezi yani nimepewa fadhila bado nalipa za punda. Nikipewa fadhila nilipe fadhila. Ndio inavyotakiwa, ndio uungwana wa Tanga.
Sawa, tunapomalizia labda ungependa uongee nini na mashabiki wako, kwa sababu umekuwa na mashabiki wengi sana.
Mashabiki wangu ninataka wanipe kazi katika kazi nilizonazo na wazidi kuniongezea kazi za utangazaji, waniongezee kazi wene matrela, mafundi weldingi, mafundi gereji, umenielewa? Yani hao ni watu wangu wote. Hawa madereva najua kabisa tutatiliana figisu, maana tushaoneshana. Wengine wakikuuliza tochi waambia hamna kitu, naenda kumbe ipo. Hawa watu ishi vibaya hawa. Lakini hawa washabiki wangu naomba wanizidi kunipa kazi. Na sasa hivi na kazi, lakini bado waniongezee kazi. Nipige kazi. Wene masupermarket, wene nini, wene viwanda, Kamaka wote huko akina Vivian Foe, ananijua, anajijua mwenyewe Vivian Foe anajijua. Foe.
Okay, katika usafirishaji wa mizigo kuna stories zinakuwaga nyingi sana. Wanakuambia bwana, anaweza kuambia mtu bwana nisafirisha haya labda ni mafuta nini, unakuta labda ilikuwa ni madawa ya kulevya. Akwambia nisafirishie kitu fulani, yani labda nisafirishie ile belo la nguo, unakuta mle ndani kulikuwa na kitu kingine. Wewe umewahi kusafirisha nini?
Dereva lazima uwe na kiwango. Sisi tulibeba boksi kutoka Dar es Salaam Jangwani tukalipeleka Tanga, tukaambiwa Fekoni hiyo. Tukafika Fekoni watu walia, kumbe maiti.
Ngoja kwanza tupe kwanza scenario hii ilikuwaje kwaje kwanza?
Imeletwa tukaambiwa pikipiki ya Fekoni lakini hairuhusiwi kukalia. Umenielewa?
Mlikuwa na gari gani?
Tuna fuso. Tukabeba pikipiki ya Fekoni, tukafika Tanga, Fekoni yapokewa, naona wanakuja pokea Fekoni, kila mmoja alia. Nikamwambia Fekoni, mbona watu wanalia? Taniboy niuliza, baba, hiyo Fekoni mbona watu wanalia? Nikamwambia labda yagombewa imeletwa ya ukoo au vipi? Kumbe tumepakia maiti. Kwa sasa hivi pia yani uangalifu unatakiwa uwe mwingi. Unaweza ukapakiwa Fekoni, kumbe umepakiliwa marehemu. Nenda chukuliwa tu boksi. Kwa
Na sasa kwa nini watu wafanye?
usafirishaji wa maiti una bei ghali. Na ndugu jamaa kafa, ana ndugu watatu wamejiungaunga, wana 150,000. Wamekuja Jangwani, jamani, boksi la Fekoni shilingi ngapi kwenda Tanga? Anaambiwa laki. Au vipi kwa mwanangu Jamali Chawa hapo. Na huyo Ngamiani Omari. Anasemaje? Laki tu kwenda Tanga. Hapo watu walileta sasa hivi. Au vipi? Ushatoka scream za pua, umechanganywa na mataka landa, umewekwa mle ndani. Umekula super glue. Ukiletwa pale ambaye sikalio jamani, haikaliwi hii mpaka Tanga. Twafika tuiteremsha Fekoni. Ah, mbona Fekoni watu walia? Taniboy ananiambia labda yagombewa, nikamwambia sio Fekoni. Hii tumebeba Fekoni mtu hii. Kwa hiyo yani sidhani vyote tunavyobeba ni vitu vya halali.
Okay bwana, kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.